To my channel. And also press this bell icon.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Machi 16 mwaka 2024, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali fanya hivyo. Lakini katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Sport Extra, gazeti la Machinga, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Prince Mpumelelo Dube akiwa anachungulia mitaa Jangwani. Hapo kunaonekana jengo la Dar es Salaam Yanga Afrika, na pale chini pameweza kuandikwa Jangwani, na yupo kama yupo kwenye ndege hivi. Lakini pembeni kuna logo ya Simba, kuna logo ya Al Ahly zimeweza kuweka alama ya kosa, na habari hii inaandikwa kwa kubwa zaidi ikiandika Siendi Dube aigomea Simba na Ahly, mabosi wa Azam FC wamkomalia, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaendelea kutaarifu kwamba Prince Mpumelelo Dube hajapendezeshwa na mabosi wake kuweza kumlazimisha kwenda katika kikosi cha Simba au Al Hilal, ambapo naambiwa yeye anataka kwenda katika makao makuu ya Jangwani, nazungumzia Dar es Salaam Young Africa. Na habari nyingine naandika zinamtaka klabu za Simba na Al Hilal ya Sudani ndizo pekee zilizopeleka ofa Azam FC ya kumtaka Dube, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha hapa alama tatu nyota waliowahi kuinunua mikataba ya klabu walizochezea ili wawe huru, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha hapa kikosi cha Young Africans na habari hii inaandika Yanga kaibeba Yanga kwa yatakayoibeba Yanga kwa Mamelodi. Kumradhi kidogo, haya maneno yameweza kuunganishwa hapa, yalinipa shida kuweza kuyasoma, na habari hii naisoma sasa, inaandika yatakayoibeba Yanga kwa Mamelodi haya hapa. Na Tanzania, ratiba Tanzania Premier League kesho ni Jumapili saa 2:30 za usiku, Azam dhidi ya kikosi cha Young Africans katika dimba la Mkapa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha hapa yupo Abdelhak Benchikha na habari hii inaandika Benchika kumaliza kazi da, Benchika kumaliza kazi da, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na kuna ratiba ya Premier League hii ya leo Jumamosi, Fulham kuweza kupiga dhidi ya Tottenham majira saa 2:30 za usiku, linaandika gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Arsenal ina njia ngumu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Na ni katika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, kocha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Young Africa wampoteza Mamelodi Chamanzi. Young Africa wampoteza Mamelodi Chamanzi, ya washtukia mashushushu wake Simba yaandaa mpango kazi kafu, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika kilichomwondoa Jobu Taifa Stars chaanikwa linako kunako ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vinicius Jr Madrid mambo yameharibika, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na ni katika kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti La Mwanahabari la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha kocha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Gamondi awapongeza wachezaji, Gamondi awapongeza wachezaji, huku Simba yamtaka Dube kuweza kujiimarisha. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Banana washauri wasanii wenzake, huku maandalizi ya Mei Mosi Arusha ya pamba moto. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal City zapangiwa Bayern na Madrid katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha, na habari hii inaandika Benchika arejea kuikabili Al Ahly, huku Gamondi aigeuzia kibao Azam FC na Simba Al Ahly zatajwa kuweza kumhitaji Prince Dube. Simba na Al Hilal zatajwa kuweza kumnyatia Prince Dube. Messi Tanzania afunguka na Jacqueline Wolper atoa somo, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa 22. Pili, wakimtimtimu awaita wasanii chipukizi, huku bondia Debora Mwenda ajipanga upya, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Young Africa, lakini pia kuna kocha wa Mamelodi Sundowns, na habari hii inaandika Azam FC Yanga hapatoshi kwa Mkapa, wachezaji wasema ni mechi ya kisasi, huku kocha Mamelodi Sundowns aihofia Young Africa, na Rais Kafu aitabiria makubwa Tanzania ligi ya mabingwa. Uongozi wa Azam wakutana na wachezaji kuelekea katika mechi ya Yanga Jumapili, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yaibuka na ushindi Chamazi, Chama apiga mbili, huku joto lazidi kupanda Yanga Afrika. Mamelodi klabu bingwa Afrika na uongozi wa Azam FC wakati na wachezaji kuelekea katika mechi ya Jumapili. Kuna kwa ukurasa 9, ukurasa 6 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mashujaa, na habari hii inaandika Simba Sport Club yaifukuzia Young Africa, Simba Sport Club yaifukuzia Young Africa, huku yaichapa Mashujaa goli 2-0 na Chama ibuka Shujaa, huku Benchika ataka kukimbilia Zenji kujichimbia ili kuweza kujipanga kuikabili Al Ahly, huku habari nyingine ikiandika Yanga na Mamelodi tarehe ya pangwa, na habari nyingine inaandikwa Msigwa uwanja mpya wa Arusha kupewa jina la Rais Samia ni ule utakaochezwa michuano ya AFCON, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yupo Chama, yupo Onana pamoja na Mohamed Hussein, na habari hii inaandika Simba yachukua pointi 3 kwa Mashujaa, yaifunga 2-0 katika dimba la Chamazi. Rashford PSG bado kitendawili, huku Chelsea kununua beki wa Lille. Na habari nyingine inaandika Santos yamtoa Neymar. Na huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kila ambacho kinawekwa hapa katika channel ya Sanga TV. Asante na kwaheri.